Mawili kwa kurejea pale tulipoishia, kama kuweka kumbukumbu sawa. Mtu anayesoma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha akasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akisema hivyo baada ya kila sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo anasamehewa madhambi yake yote hata kama yalikuwa sawa na povu la bahari. Hilo tulilisema jana. Kisha tukasema ambalo ni jepesi kwetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo pia anafutiwa makosa yake hata kama yalikuwa mfano wa povu la bahari kwa wingi. Hayo ni miongoni mwa yale tuliyoyasema jana katika kuendana na hili kumi la maghfira, kumi la msamaha, tukitarajia kwamba lile tunalojifunza katika kheri basi tunalifanyia kazi. Na maana shida au tuseme tofauti yetu sisi na watu wa zamani ni wao walikuwa wanajua mambo na wanayafanyia kazi. Sisi tunayajua lakini hatuyafanyii kazi, tunatumia tu kama fahari. Lakini hatufanyii kazi yale tunayojua. Na nianzie hapo hapo katika lile ninalolikusudia kuzungumzia katika mnasaba wa darsa yetu. Nitazungumzia kauli kama mbili kwenye hilo. Kauli ya kwanza anasema Amru ibn Qaisi al-Mulai, anasema idha balaghaka shay'un min alkhair fa'mal bihi walau marra takun min ahlihi. Idha balaghaka shay'un min alkhairi, inapokufikia kitu chochote katika mambo ya kheri, kitu chochote unachosikia kwamba bwana hili ni katika mambo ya kheri, basi fa'mal bihi walau marra, lifanyie kazi hata kama mara moja. Yani umesikia hili ni jambo la kheri, sawa, basi lifanyie kazi hata kama ni mara moja. Takun min ahlihi, utakuwa ni miongoni mwa watu wa jambo hilo. Yani manake tumesikia fadhila kama ni za dhikri, basi fanya. Ukisikia fadhila za la ilaha illa Allah, basi fanya hata kama ni mara moja, ili uwe miongoni mwa watu wa la ilaha illa Allah. Ukisikia fadhila za subhanallah, alhamdulillah, fanya hata kama ni mara moja, ili uingie katika kundi la watu wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza ni kauli ya pili ni kauli ya Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Imamu Nawawi anasema i'lam annahu yanbaghi liman balaghahu shay'un fi fadailil a'mali an ya'mala bihi walau marratan wahida liyakuna min ahlihi wala yanbaghi an yatrukahu mutlaqa bal ya'ti bima tayassara minhu liqawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha amartukum biamrin fa'atu minhu mastata'tum. Imamu Nawawi anasema tambua au fahamu ya kwamba yambaghi liman balaghahu shay'un fi fadailil a'mali, inampasa yeyote anayepata au anayefikiwa na jambo katika fadailul a'mali, katika matendo bora yale yanayohusu, tunasema fadailul a'mali, katika amali zilizokuwa bora. Mtu anaposikia kwamba hili ni katika amali njema, Imam Nawawi anasema basi ni wajibu kwake an ya'mala bihi walau maratan wahida, basi afanye hata kama ni mara moja, liyakuna min ahlihi, ili awe miongoni mwa watu wa jambo hilo. Wala yambaghi an yatrukahu mutlaqa, na haitakiwi aliache kabisa. Yani umesikia jambo la kheri alafu hukufanya kabisa, haipaswi kwa Muislamu. Bal yati bima tayassara minhu, bali anatakiwa afanye Kwa kiwango kitakachokuwa kinachomwezesha kufanya kwa wepesi. Yani asijikalifishe, bali afanye hata kwa kile kiwango ambacho yeye anaweza kufanya tu bila shida, bila tabu. Sawa? Maana umeambiwa ukisoma la ilaha illallah 1000 kwa siku kadha. Sasa inawezekana huwezi kuzifikisha hizo la ilaha illallah 1000. Fanya kwa kiwango ambacho unakimudu kwa wepesi. Anasema kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha amartukum biamrin, ninapokuamrisheni mfanye jambo lolote lile. Mtume anasema ninapokuamrisheni mfanye jambo lolote lile, fa'tu minhu mastata'tum, basi lifanyeni hilo jambo kwa uwezo wenu, msijilazimishe kulifanya, lifanyeni kwa kiwango kilichomo ndani ya uwezo wenu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kile tunachojifunza katika darsa hizi kwa yale yaliyosemwa jana, ina maana miongoni mwetu tunaweza kuwa tayari sio kwamba hatujui, tunakumbushana tu. Kwa maana kama ni adhkari zile za baada ya sala, sio wote tunazijua, ila sasa tu ule ufanyaji ndio hatufanyi. Kwa hiyo tunakumbushana, na baada ya kukumbushana basi tuwe wepesi kuyafanyia kazi yale tunayojifunza. Leo kwenye mazungumzo yangu au darsa langu nitazungumzia sala miongoni mwa sala ambazo na zenyewe zinatusaidia kupunguza madhambi kwa sehemu kubwa, zinatusaidia kutuondoshea dhiki na matatizo. Pale mtu anapokuwa ana jambo zito akasali sala hiyo, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humuondoshea baya au kumuondoshea uzito. Sawa, ndio nitakayozungumza kwa kipande hiki. Tazungumzia baadhi ya kauli za wanachuoni wanapozungumzia kuhusu sala hiyo, alafu baadaye nitaelezea utaratibu wa sala yenyewe kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na swala yenyewe inaitwa salatu tasabih. Salatu tasabih au wengine wanasema salatu tasbih. Qad dhahaba jumhuru ahli alilmi ila istihbabi salati tasabih. Sema kundi la wanachuoni, jumhurul ulama, great majority ya wanachuoni, wanachuoni walio wengi wameenda katika kuzungumzia kwamba swala ya tasabih ni sala inayopendeza Muislamu kuisali, salatu tasabih. Tuanze na kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza anasema Abdullah ibn Mubarak, salatu tasbih muraghabun fiha yustahabbu an ya'tadaha fi kulli hin. Sema swala ya tasbihi, swala ya tasbihi ni swala ambayo imesisitizwa watu kuisali ndani yake, imehimizwa watu kuisali sala hiyo, na yustahabu, inapendeza, an ya'tadaha fi kulli hinin, Muislamu kuifanya sala hiyo katika kila wakati, yani katika nyakati ambayo inamwekea wepesi, basi aisali salatu tasbihi. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili, qala Abdul Aziz, man arada buhbuhata aljannati ay wasataha fa alayhi bihadhihi sala. Mtu anayetaka kupata pepo lakini yenye daraja ya juu, sawa bwana, daraja ya juu, basi na anatakiwa aisali salatu tasbihi, aifanye kama sehemu ya sala zake anazozisali ili kupata pepo bora kidogo. Kauli ya tatu ni kauli ya Imamu Abu Hamid Al-Ghazali katika Ihya'u Ulumiddin. Imam Ghazali anasema kwamba yustahabbu alla yakhluwa al-usbu'a anha marratan wahida. Anasema yustahabbu, inapendeza kwa Muislamu, sawa bwana, kuto kuiacha swala hiyo kwa wiki japo mara moja. Yani ndani ya wiki angalau basi Muislamu aisali sala hiyo mara moja. Imma fi naharin wa huwa al-afdal, anasema ama aisali sala hiyo mchana, na ni bora kusali mchana swala hiyo, Au fi lailin, au usiku, au fi shahri marra, au aisali japo mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi. Illam yumkinhu fil usbu'i, kama hatoweza kuisali kwa wiki, manake ajitahidi aisali sala hiyo japo mara moja kwa mwezi. Hawezi kabisa kwa mwezi, anasema au fi sana fi ihda layaliha almubaraka, kama hawezi kuisali japo mara moja kwa mwezi, basi aisali hata mara moja kwa mwaka, hasa katika yale mausiku. Japo Kiswahili chenyewe akinaga usiku hauna wingi. Yani usiku hauna wingi, tunalazimisha tukisema mausiku. Yani hasa kusali katika yale mausiku yaliyo bora katika mwaka. Kwa mwaka kuna mausiku yaliyo bora, kalailatul qadri mathalan, kama usiku wa Lailatul Qadri khairu min alfi shahri, ni usiku bora ambao Mwenyezi Mungu amesema kuliko miezi 1000. Basi akaisali sala hiyo katika hayo mausiku bora, si ndio bwana? Kuna mausiku sawa bwana ya Lailatu Nisfi Shaabani, ni usiku katika mausiku bora ya mwaka. Kwa hiyo angalau basi anaweza akaisali katika zile nyakati au mausiku bora ya mwaka, kama atashindwa kuisali sala hii katika mwezi, ndani ya mwezi mmoja. Hawezi basi, au fil umri marra, hawezi kuisali kwa mwaka mmoja, basi angalau asife katika maisha yake hajaisali sala hii hata mara moja katika umri. Japo aisali hata mara moja kwa umri, lakini awe ameisali salatu tasbih. Waqala al-Imam al-Abid az-Zahid Shihabuddin Ibn Raslan, Imam huyu yeye anasema al-khasiru al-maghbun man arafa hadhihi as-salah wa arafa fadilataha wal hatha 'alayha wa 'ala takarruriha fil ayami wa illa fa fi as-sinin wa lam ya'ti biha fi adna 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 maratibiha fahuwa al-khasiru al-maghbun. Anasema mtu mwenye hasara, hasa katika hasara huwezi kusema kwa maana ni mtu ambaye hasara yenyewe ni kama hakuweza kutumia vizuri akili yake na maarifa yake, huyo amepata hasara kubwa sana. Mtu ambaye anajua kuhusu sala hiyo ya tasbihi, akajua fadhila za salatu tasbihi na akajua msisitizo uliowekwa kwenye swala za tasbihi, kama hivi tunavyozungumzia msisitizo wake kwamba angalau mara moja basi kwa siku huwezi, mara moja kwa wiki huwezi, mara moja kwa mwezi huwezi, mara moja kwa mwaka au mara moja kwa umri. Umejua msisitizo, umejua fadhila za salatu tasbihi, halafu ukawa hukuitekeleza japo kwa mwaka, japo katika umri, ukawa umeshindwa kuitekeleza sala hiyo walau katika kile kiwango cha chini kabisa. Yeye anasema walau adna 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 maratibiha, yani kwa maana ya kiwango cha chini cha chini cha chini kabisa cha kuisali sala hiyo, mtu akashindwa. Huo anasema ni mtu mwenye hasara kubwa sana, ambaye atajua salatu tasabih, atajua fadhila zake, atajua msisitizo wake, halafu asiisali katika maisha yake. Kauli ya mwisho ni kauli ya Imamu Ibn Nasiruddin ad-Dimishqi. Yeye anasema kabla ya hiyo zimebaki mbili. Qala al-Imamu Taqiyuddin As-Subki. As-Subki yeye anasema salatu tasbihi min muhimmati masaili din, swala ya tasbihi ni miongoni mwa masuala muhimu katika dini. Salatu tasbihi, kama kuna mambo muhimu katika masala ya dini ambayo unayajua ni muhimu, basi na salatu tasbihi ni miongoni mwa mambo muhimu katika dini. Fayambaghi alhirsu alaiha, alhirsu alaihi, kwa hivyo inapasa watu kuipupia sala hiyo. Wa amma man sami'a azima thawabi alwaridi fiha thumma yataghafalu anha, ama yule ambaye atakayesikia ukubwa wa thawabu, wingi wa thawabu za anayesali sala ya tasbihi, Kisha akaghafilika, yani kwa maana ya kuto kuifanya. Fama huwa illa mutahawinun, basi mtu huyo atakuwa ni mutahawinun, mtu ambaye hajali, mwenye kupuuza mambo ya muhimu. Sawa bwana. Ghairu muktarithin, ghairu mubalin au yani mtu asiyejali, mtu asiyekuwa makini. Kama utasikia fadhila na unajua fadhila za salatu tasbihi afu usisali, manake wewe ni mtu ambaye unapuuza mambo ya msingi, hujali wala huna umakini katika mambo muhimu ya dini. Anasema hivyo, yani utakuwa ni mtu ambaye ghairu muktarithin bi a'mali salihina, mtu usojali kuhusu amali za watu wema au amali njema. Kwa hiyo mwisho ndo kauli hii, kabla sijaelezea kuhusu sala yenyewe. Qala al-Imamu Ibn Nasir ad-Din ad-Dimashqi yanbaghi likulli dhi mayizin sahihin alla yaghfula an salati tasbihi, yampasa mtu mwenye utambuzi na akili sahihi asijighafilishe wala kujisahaulisha wala kupuuza swala ya tasbihi. Wa an yusalliaha walau fi umrihi marra, na japo basi aisali sala hiyo katika japo mara moja katika umri wake. Wayaj'alaha liyaumin faqatihi dhukhra, na aifanye sala hiyo, yani an yaj'alaha liyaumi al-ardhi ala Allah yawma yakunu al-insanu faqiran min al-hasanati dhukhra, aifanye sala hiyo salatu tasbihi kama akiba itakayomfaa siku ya Kiyama, siku ambayo mtu atakuwa ni maskini wa amali njema. Sijui sawa? Yani wewe siku ya Kiyama utahitaji amali japo moja tu kuweka sawasawa mizani ya mema, unaikosa moja tu ili mzani ubalansi, ilionekane mema ni mengi kuliko madhambi. Unahitaji thawabu moja tu, unaikosa, unamfuata sasa mwanao, mwanangu, nilikusomesha, nilikulea vizuri, unajua nisaidie thawabu moja tu ili angalau niende kwenye amali njema, ni mzani wangu wa mema uwe sawa. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu watakuwa maskini wa mema. Sasa angalau basi mtu aisali salatu tasbihi kwa ifanya kama akiba yake siku ya Kiyama itakayomfaa siku hiyo. Anasema maneno hayo Imamu Nasiruddin ad-Dimishqi. Anasema fala yanfa'u mra'an ba'da mamatihi, kwa sababu haitomfaa mtu baada ya kufa kwake, haitomfaa mtu yeyote baada ya kufa kwake, illa ma qaddama min salihi fi hayatihi, ila kile alichokitanguliza katika matendo mema wakati wa uhai wako, wakati wa uhai wake. Hakuna kitakachokufaa huko ila kwa sehemu kubwa kile ulichokifanya wakati wa uhai wako katika matendo yaliyokuwa mema. Lazima kila mtu ajue hilo. Kitakachokufaa ni yale matendo mema uliyoyafanya wakati wa uhai wako. Kwa hiyo angalau nimejaribu kuelezea kwa muda huu baadhi ya fadhila za salatu tasabih. Sasa twende kwenye swala yenyewe kwa kupitia maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasimulia Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala lil Abbas ibn Abd al-Muttalib, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Abbas ibn Abd al-Muttalib ambaye ni ammi yake, ya Abbasu ya ammahu, ewe Abbasi, ewe ami yangu kipenzi, ala u'tika, ala amnahuka, ala ukhbiruka, ala af'alu bika. Mtume anamwambia ami yake Ibn Abbas, je, nisikupe au nisikuhabarishe au nisikufanyie basi ashra khiswalin, ashra khiswalin, mambo 10. Idha anta fa'alta dhalika, utakapofanya hayo, ghafara Allahu laka dhanbaka awwalahu wa akhirahu, Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako zote, awalahu wa akhirahu, za mwanzo na za mwisho, qadimahu wa hadithahu, za zamani na za sasa, khata'ahu wa amdahu, Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa yako yale uliyoyafanya kwa kukusudia au kwa bahati mbaya.
Saghirahu wa kabirahu, kwa kufanya jambo hilo Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako makubwa na madogo. Sirrahu wa alaniyatahu, atakusamehe yale madhambi uliyoyafanya kwa siri na yale uliyoyafanya kwa dhahiri utakapofanya jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusema akamwambia sasa Ibn Abbas, antusallia arba'a raka'atin, jambo lenyewe ni kuswali rakaa nne. Taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi wa sura, unasoma katika kila rakaa fatihatul kitabi, alhamdu na sura yoyote katika kila rakaa. Sio kwamba kuna sura maalum. Unasoma alhamdu na sura yoyote katika kila rakaa. Fa idha faraghta min alqira'ati fi awwali rak'a wa anta qa'imun, na utakapomaliza kusoma alhamdu na sura na hali ya kuwa bado umesimama kabla ya kurukuu, maana yake qulta, ukasema au yani ukasema sasa kwamba baada ya kuwa umemaliza alhamdu na sura, kwa mfano bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wala dhalin amin bismillahir rahmanir rahim inna atainaka alkauthar fasalli rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar, kabla hujarukuu ukasema maneno haya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar 15 marra, mara 15. Yani kabla ya kurukuu ukasoma, nani asiyoweza maneno hayo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, wa fi ba'dhi riwaya wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya maneno nani yanamshinda? Kwa hiyo unayasoma maneno hayo mara 15 baada ya kumaliza alhamdu na sura kabla hujarukuu. Thumma tarka fataqulaha, kisha unarukuu halafu unayasema tena hayo maneno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sawa na 10, unayasoma mara 10. Thumma tarfa'u ra'saka min ar-ruku'i fataquluha 10, kisha unainua kichwa chako kutoka kwenye rukuu. Maanake unapokuwa sasa umesimama sawa sawa kabla ya kwenda kusujudu, unayasema tena maneno hayo mara 10. Thumma tahwi sajida fataquluha wa anta sajidun 10, kisha unakwenda kusujudu na unayasema maneno hayo ukiwa umesujudu mara 10. Thumma tarfa'u ra'saka minas sujudi fataquluha 10, unainua kichwa chako kutoka kwenye sijida unapokuja kukaa ile, anasema kikao cha baina sajidataini, kati ya sijida mbili kabla ya kwenda kusujudu tena, Mtume sallallahu anamfahamisha Ibn Abbasi, unayasema maneno hayo tena mara 10. Thumma tarfa'u thumma tasjudu fataquluhu 10, kisha unasujudu tena na kuyasema maneno hayo mara 10. Thumma tarfa'u ra'saka, sawa, kisha unanyanyua sasa kichwa chako, fataquluha 10, na unayasema mara hujasimama kwenda kwenye rakaa ya pili, unayasoma tena maneno hayo mara 10, alafu ndio unafanyaje? Unasimama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhalika 75 fi kulli rak'a. Anasema utakuwa umeyasema maneno hayo mara 75 katika kila rakaa. Tuanze kuhesabu. Baada ya alhamdu na sura unasoma subhanallah walhamdulillah mara 15. Ukienda kurukuu mara 10, 25. Ukirudi hapa kwenye itidali kabla ya kusujudu mara 10, ngapi? 35. Unaenda kusujudu sijida ya kwanza mara 10, ngapi?
Hiyo inakuwa 45.
45. Unarudi kwenye kukaa mkao kati ya sijida mbili unasoma tena mara 10, zinakuwa ngapi? 55. Unaenda kusujudu sijida ya pili unasoma mara 10, zinakuwa ngapi? Na kabla ya kusimama rakaa ya pili, ukitoka kwenye sijida hapa unakaa kidogo, unazisoma tena 10, zinakuwa ngapi? Kwa utakuwa umezisoma mara 75. Ina maana kwa rakaa 4 utakuwa umeyasema maneno haya mara 300. Sawa bwana, anasema tafalu dhalika fi arba'a raka'atin, utafanya hivyo katika rakaa zote 4. In istata'ta an tusalliha fi kulli yawmin marra faf'al, Ukiweza kufanya hivyo katika kila siku basi fanya, kwa maana sala hii pia ni sala ambayo itasababisha Mwenyezi Mungu kukusamehe makosa yako yote uliyoyafanya ya zamani na ya sasa. Yako madhambi tumeyafanya wakati huo bado vijana, si ndio bwana? Wakati huo tumeyafanya fanya, alafu wanasema wakati jahilia. Kwa hiyo ukaamua sasa bwana tayari, na wakati mwingine tunakuwa umri umeshaenda, huwezi, unatamani lakini mwili haukupi ushirikiano. Kwa hiyo tufanye sala hii katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Ni swala ambayo tunaisema hapa kutumia kikao hiki kwa sababu inapotea kwa kasi, wala swaliwi sana. Kwa hiyo ina maana kuanzia kwenye hichi kipindi chetu cha makumi haya yaliyobaki, kuanzia sasa iswali sala hii, ina fadhila nyingi, si ndio bwana? Mwenyezi Mungu atatusamehe, na hata unapokuwa na shida zako na mambo yako isali. Kuna wakati mtu anasema mimi usiku nitasali nitajua nini? Soma alhamdu na sura, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sijui sawa sawa. Huo ndio utaratibu wa kwanza kwa njia ya hadithi. Utaratibu mwingine ambao sio wa njia ya hadithi, si ndio bwana, ambao wanasema kwamba ukisali kwa utaratibu huu wa hadithi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine hawafanyi hivyo. Wanasema manake utakuwa umeongeza takbira za sala. Unapotoka kwenye ile sijida ya pili kabla ya kurukuu utasema Allahu Akbar, utakaa, utasoma hizi 10. Alafu ukitoka tena hapa kunyanyuka kwenye rakaa ya pili utasoma Allahu Akbar. Kwa hiyo utakuwa umezidisha takbira za sala. Kwa hiyo wao wakakiua hichi kikao hapa kwa kuongeza tano tano kwenye kuitidali, si ndio bwana, na ile kikao cha baina ya sajida mbili. Si kama naeleweka vizuri? Yaani walikifuta hichi kikao. Unapotoka kwenye sijida ya pili kabla ya kusimama kwenye rakaa ya pili, kile kikao wakakifuta ambacho ulitakiwa usome 10. Hizi 10 sasa za hapa wakaziingiza. Unapotoka kwenye rukuu kuja hapa kwenye itidali unasoma 15. Unapotoka kwenye sijida ya kwanza ukija hapa kwenye hichi kikao kabla ya kwenda kwenye sijida ya pili unazisoma tena 15. Yaani manake kila unapokuwa wima unasoma 15, kila unapokuwa umeinama kwenye rukuu na sijida mbili unasoma 10 10. Hesabu yake inabakia kuwa ile ile. La mwisho ni kwamba utakuwa unasoma hizi tasbihati baada ya zile tasbihi za kawaida na adhkari za kawaida kwenye sala. Yaani ukienda kwenye kurukuu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ukimaliza mara tatu ndio unaanza subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ukirudi sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, unaanza subhanallah, alhamdulillah. Ukienda kwenye sijida subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sio una mara tatu. Ukimaliza ndio unasoma subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Unakuja rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafwani, sio? Ukimaliza ndio unasema, unarudia hizo hizo. Ukikaa tahiyatu, hapo kuna kauli mbili. Wapo wanaosema unaanza kuzisoma tasbihi hizo kabla ya kusoma tahiyatu. Wengine wanasema ukimaliza tahiyatu kabla ya salamu ndio unazisoma tena zile, sawa, subhanallah, alhamdulillah mara 15 au 10 kama utakuwa umetumia utaratibu wa hadithi ile. Kama utakuwa umetumia utaratibu huu wa pili utazisoma 15 baada ya tahiyatu, baada ya hapo unatoa salamu. Nitoe fursa hii kama kutakuwa kuna maswali baadaye, lakini kwanza Sheikh Abubakar naye azungumze katika utaratibu wetu ule wa kawaida inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.